Chagua wenyewe niwe mbunge wa wafanyakazi, na sikustahili mimi niwe hapa, lakini nimeamua niwasindikize dada zangu wa viti mwenye mkoa wao. Lakini kwa sababu natoka kwenye mkoa wa Dar es Salaam na kwa sababu lipo la bandari, na mimi leo nimekuja nao ili nisemezane na wakina mama. Kauli yetu tunasemaje? UWT jeshi la mama, si ndio? Nitashangaa jeshi, amiri jeshi mkuu anapigwa, jeshi limenyamaza. Haiwezekani. Ni lazima tuinuke, ni lazima twende tukampiganie Mama Samia. Yamkini yawezekana mlikuwa mpigani, hamjapewa silaha. Leo tumekuja hapa kuwapa silaha, si ndio akina mama? Mimi nitaanza na mafanikio ya Mama Samia, alafu muone hii vita inatoka wapi. Mama Samia ni msikivu kwenye elimu. Hakuna ambaye hana mtoto. Kama huna mtoto, kuna wa mjomba wako au wa shangazi yako. Mikopo Tanzania ilikuwa inaenda kwa vyuo vikuu tu, lakini mwaka wa fedha hii bajeti tuliyopitisha, vyuo vya kati vya kiufundi watoto wanaenda kupewa mikopo. Hapa hajatenda katenda. Lakini wanafunzi wetu wenye mikopo walikuwa wanapewa 8,500 kwa siku chakula, ilikuwa haitoshi. Na walipolia Mama Samia akaongeza ikawa 10,000. Hapo hajafanya, lakini ameenda kwenye mtaala wa elimu. Elimu yetu tulikuwa tumelisi kutoka kwa wakoloni, inafundisha mtoto kwamba anasoma kuja kuajiriwa, ajira zenyewe hazipo. Sasa tulipiga kelele sana kama wabunge wenu, mimi niko kamati ya elimu, tukashauri mama alivyo msikivu, mliona wananchi wote mliombwa kutoa mawazo yenu kwenye mitaala ya elimu. Mtaala wetu wa elimu Tanzania umebadilishwa. Sasa kuanzia chekechea watoto wataanza kujifunza elimu ya amali. Elimu ya amali ni ufundi, ni utaalamu wa aina yoyote. Atajifunza mpaka darasa la saba. Akifika darasa la saba, saizi elimu yetu ya lazima si ni form 4, eh? Ataamua akiwa form 4 aendelee na elimu gani. Kama yeye ameamua kuendelea na hii amali ambayo ni ya ufundi, na huyu mwingine anayetaka kuja kwenda mpaka form 6 huko, yeye ataendelea na masomo mengine. Lakini siku anamaliza kidato cha 4, kama aliendelea na umeme, atakuwa amepewa cheti kama technician wa umeme na cheti cha form 4. Kama aliendelea na ujenzi, atakuwa amepewa cheti cha ujenzi na elimu ya form 4 na kadhalika na kadhalika. Tunafanya hivyo kwa sababu gani? Waheshimiwa madiwani, mnapitisha mikopo. Tulikuwa tunawapa vijana, lakini hakuna wanachofanya. Sio kwamba ni makosa yao, hawajui wafanyie nini. Sasa wakiwa mafundi wale, mathalani wa ujenzi, mkawapa mtaji, hao ndo watakuwa mafundi wetu kwenye shule zetu kama force account. Wale ndo watafanya kazi za kimanispaa kwa sababu watakuwa na kampuni na ni wataalamu. Hapo Mama Samia vipi? Mama Samia poa eh? Tutaenda hivyo. Na kwa Temeke tumeanza, tumewachukua wataalamu, madaktari, wanafunzi waliomaliza hawana elimu, hawana ajira, tukawakopesha milioni 200, wamefungua polyclinic. Hata hapa Ilala mnao. Sasa wale wakishafungua, si wameajiri na wenzao? Sasa hiyo si ajira? Huyo si ndo Mama Samia? Hayo ndo kafanya kwa watoto wetu. Lakini ukija kwa wakina mama, akasema mikopo vinaundwa vikundi hewa, kwenu haifiki. Ninazuia kwanza niweke utaratibu. Na utaratibu mwaka mpya wa fedha unafunguliwa. Mikopo ile tutachukulia benki, lakini sio kuwa eti dhamana. Halmashauri itaweka hela pale. Kuna watakuuliza cheti cha NIDA na TIN namba, kufanya biashara na TIN namba. Unachukua hela mlengwa wewe mwenyewe.
Sio kama ilivyokuwa inachukuliwa mnatafuta vikundi hamvioni. Huyo ndo Mama Samia. Lakini ndugu zangu, hapa wewe kama sio mfanyakazi, ni mzazi wa mfanyakazi, ni mke wa mfanyakazi, ni dada wa mfanyakazi. Wafanyakazi Tanzania walikaa miaka 6, hakuna nyongeza ya mshahara, hakuna kupanda madaraja, hakuna nyongeza ya kila mwaka mpya wa fedha. Tukapiga kelele mliotutuma bungeni. Mama Samia akawa msikivu, kaongeza mshahara. Miaka miwili watumishi wetu 164,000 wamepandishwa vyeo na bado anaendelea. Lakini Mei Mosi akasema ile increment ya kila mwezi wa 7 iongezwe. Sasa hapa mjapata posho kutoka kwa wazazi inayotosha. Huyo ndo Mama Samia. Lakini haya yote yanatoka wapi? Kwa mapato yetu ya ndani. Mapato yetu ya ndani tunayapataje? Kitega uchumi kikubwa ni bandari. Tuko hapo? Sisi Temeke tumekuja na kauli mbiu inayosema ajenda ya bandari ni mali yetu, tutaimiliki, tutaitetea. Mama Samia hoye! Sisi wanawake, ajenda ya bandari hasa wa Dar es Salaam ni mali yetu. Lazima tuseme kwenye madaradara, tuseme kwenye bao za kucheza kamari, tuingie tuseme, kila mahali tuseme. Sasa nisikilize, niwape shule ya bandari. Miaka 30 iliyopita ndani ya nchi hii uchumi wote ulikuwa unaendeshwa na serikali. Sasa uwezi. Lakini Chama cha Mapinduzi wakati wa awamu ya tatu ya Mheshimiwa marehemu Mkapa wakasema sasa tuingie serikali kujitoa kwenye uendeshaji, tuwakabidhi kampuni binafsi waendeshe. Kwa hiyo hajaanza Mama Samia, limeanza toka enzi hizo, ndo mabenki aliyo Mama Masaburi yakapewa wengine waendeshe, sisi tukabaki na share. Reli wakapewa watu tukabaki na share. Hajaanzisha yeye. Lakini bandarini pale akawekwa mtu anaitwa Tixi ambaye amekaa pale miaka 20. Sasa hapo fikiri vita ya uchumi, kumtoa mtu aliyekaa miaka 20 napo si mchezo. Lakini kwenye miaka 20 hiyo, kabla ya miaka 20 tukaona afanyi vizuri, huyu hatufikishi tunapotaka kwenda. Lakini hiyo ni awamu ya 5 ya Mheshimiwa marehemu Magufuli. Akataka kuwaondoa, wakarudi mezani, jamaa akaongezewa muda kidogo. Muda ulikuwa unaisha 2022. Kwa hiyo hata Beatrice ungekuwa rais 22 ungeanza mchakato wa kuweka mwekezaji mwingine. Hapo kosa la Mama Samia liko wapi? Kosa lake liko wapi? Halipo. Kwa hiyo ndugu zangu, DP World haikuja peke yake. Kuna makampuni baada ya kusikia yaliomba. Hong Kong waliomba kutoka China, PSI International waliomba kutoka China, na DP World ikaomba. Walivyoomba, nchi bado hatuhangaiki kwa wataalamu, tunao wachumi wazuri, tunao wanasheria wazuri, tunao watawala, tunao. Wakakaa wakaanza kuchakata. Si kuchakata tu, huyu DP World amewekeza 80% kwenye dunia kwa nchi zisizo zake kwa masuala ya kuendesha bandari. Waliteuliwa watu mbalimbali kwenda. Sasa wao wanabeza, wanasema Steve Nyerere ndiye alienda kuangalia uwekezaji. Hapana, hata wabunge wetu wa kamati ya miundombinu walikwenda, kamati ya uwekezaji inayoongozwa na mbunge wenu hapa walikwenda kujihakikishia, kuangalia anachofanya kule. Wakarudi. Walivyorudi, hiki ndugu changu alichonacho Mama Kisangi atakachowaonyesha sio mkataba wa kuendesha bandari. Haya ni maridhiano kama alivyosema Mheshimiwa Ikupa.
Ni kama mdogo wangu amuone Neema hapo, alete taarifa nyumbani, sisi tupeleke barua ya posa, bado hajawa mke wake yule, si ndio? Kwa sababu uchumba unaweza ukavunjika au tunaweza tusifike. Sasa tulicholetewa bungeni kama wabunge ambao tunaombewa mpaka vifo sasa hivi, ndio hicho tulicholetewa, kuruhusu bandari yetu kwa niaba ya serikali na DP World kwa niaba ya serikali ya Dubai waanze majadiliano, si ndio? Ukiuliza mimi bandari imeuzwa, nitakwambia hapana. Imeshakodishwa? Hapana. Imewekewa miaka 100? Hapana. Kwa sababu vyote hivyo havijafanyika, si mnanielewa? Havijafanyika. Afu ndugu zangu, hawa wanasheria wanaopiga piga kelele, mwalimu wao ni Dr. Tulia Ackson, mbobezi wa sheria nchini mpaka kuwa daktari, ndo spika wetu sisi, hawezi kutuongoza vibaya. Lakini serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi ilivyosikivu, waziri mkuu akasimama akasema, maoni ya wananchi wote tutayachukua, tutayachakata. Maana hata kichaa anaweza kukwambia pale daraja limetoboka, usimdharau. Tutayafanyia kazi, lakini bandari lazima iwekezwe. Sasa vita tulionayo, Rwanda, Burundi na Kongo hawana bandari, si ndio? Bandari yao ni Dar es Salaam, na bahati ambayo Mungu ametupa, bandari ya Dar es Salaam ni karibu na nchi hizo, ni tofauti na kuchukulia mizigo yao Lamu au Mombasa au Msumbiji, sio? Unanielewa hapo? Lakini sisi tulifika mahali TICS ilipokuwa imetufikisha, kupakua meli kunachukua siku 8 au siku 5, na meli kukaa baharini pale kwa siku moja ni milioni 50. Ni nani atapitisha mizigo yake pale? Hayupo. Kwa tunafanyaje tuboreshe bandari? Kwa ndugu zangu, mnachoambiwa bandari imeuzwa, bandari haijauzwa. Sasa wametoka huko wakaingilia eneo langu. Oh, wafanyakazi watakosa ajira. Niwaambie, muwe na amani na watoto wenu, ajira zao ziko salama, kwa sababu sheria za Kitanzania, mtu anapokuja kuwekeza, kwanza tunampa masharti, wa kwake watakuwa 20%, 80% ni watoto wa Kitanzania. Leo hii bandari kuna watumishi 29,000, lakini akiingia DP World wanakuwa watumishi 72, nyongeza watumishi 43,000. Watoto hawajapata ajira. Msidanganyike, msidanganyike wakina mama. Lakini ile bandari iko Temeke, manispaa ya Temeke kila mwaka tunapata 2% ya mapato ambayo inaenda bilioni 2 na kwa kusuasua kule. Je, ikishapanuliwa zitakuwa bilioni ngapi? Zinarudi kwenye mapato ya ndani. Wakina mama na vijana na wenye ulemavu hawajapata mikopo iliyo bora, maana mikopo inatoka kwenye mapato ya ndani. Ndugu zangu, vita ya uchumi ni ngumu. Sasa wenzetu huko wamekosa sera, maana mama kwenye elimu kafanya, kwenye afya kafanya, barabara zinajengwa. Hata sisi mwaka ujao wa fedha huu tulioanza, DMDP na mwaga mabarabara yote huku zitakuwa lami. Baada ya wabunge wa Dar es Salaam kusimama wote kwamba sisi huwa hatuombi ruzuku ya mbolea, hatuombi kitu chochote, siasa zetu ni barabara, na mama akatusikiliza. Mama Samia we! Sasa wameona wadandie gari kwa mbele na hoja ya bandari wapate pa kushikia. Wakina mama msikubali, hatutakubali Samia daktari wetu adhalilishwe kwa ukabila, udini na jinsia yake ya kike tu kwa sababu ya bandari. Bandari si ilani yake, ni ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Na ndio maana katibu mkuu ameamka mwenyewe na kusema ilani hii sasa ni ya Chama cha Mapinduzi, tutaitetea, tutailinda na kuisemea. Tumsemee Mama Samia. Msikae kimya wakina mama. Mimi nachukia sana mtu akimgusa Samia. Ametuonyesha mfano wa kwamba wanawake tunaweza. Na tangu ameingia wakina mama tumekuwa na mwamko wa kugombea nafasi kabisa, lakini kabla hajakuwepo tunaogopa ogopa. Na Mama Samia wanawake ametupa nafasi nyingi sana. Wizara nyeti zote kawapa wanawake, na sio kwamba anakupa mwanamke kwamba kakupa. Sifa, ujasiri na kufanya kazi ndio atakupa umchapie kazi. Sasa unampata wapi mtu kama huyo? Maana hata Nabii Isa alipohubiri kwao wakasema tumpate wapi mtu kama huyo? Nani aliye nyuma yake? Sasa nyuma ya Mama Samia tuingie sisi UWT, tumsemee,